Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo zilizoweza kujiri katika nyanja ya kimichezo ulimwenguni kote, hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa ni siku ya Wisdom Day, Jumatano tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2024. Lakini kama ni mara yako kwanza kujiunga na sisi, nikombe nikusihi bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare katika video zetu. Kama tunavyojua, hapo siku ya jana TaboraUnited iliweza kupokea kipigo cha 4G kutoka kwa JKT Tanzania, ambapo ni katika michezo ya mwisho kuweza kujikamua ama ikijulikana kama ni michezo ya playoff, kuweza kujikamua kutoka kushuka daraja kwa maana ya kutoka ligi kuu ya NBC kwenda ligi daraja la kwanza ikijulikana kama NBC Championship. Na hapo siku ya jana JKT Tanzania waliweza kupata ushindi wa magoli 4 4-0 mbele ya TaboraUnited ambao walikuwa ni wenyeji wao. Na safari hii mechi ambayo inaenda kuchezeka marejiano, JKT Tanzania watakuwa wenyeji wakiweza kuwakaribisha TaboraUnited. Tayari taarifa imeweza kutoka katika uongozi wa klabu ya TaboraUnited ambayo imeweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili kwa kuweza kuachana na kocha wake MASOUD DJUMA kutokana na matokeo mabaya, timu hiyo ya TaboraUnited ikiwa ikipata kikosi ambacho TaboraUnited kipo chini kwa sasa ya kocha msaidizi Benny Fabian, ambapo TaboraUnited wanaanza safari ama wameweza kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wao wa marejano dhidi ya JKT Tanzania. Lakini pia kuelekea mchezo huo, kocha huyo ambaye alikuwa akihudumu ama kama kocha mkuu wa klabu hiyo ya TaboraUnited MASOUD DJUMA ameweza kuachwa ama klabu ya TaboraUnited imeweza kuachana na kocha wake MASOUD DJUMA kutokana na matokeo mabaya wanaoipata TaboraUnited katika upande wa ligi kuu na hata kupelekea kucheza michezo ya playoff kuweza kujinusuru kutokushuka ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Hii ni Mashishi TV, the brand of East Africa. Tufollow kule Instagram, kote huko tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. Lakini pia follow kule Instagram tunapatikana kwa jina moja la official Moto Msanuaji.